Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu watukufu wa Islam popote pale mlipo. Hatuna budi ya kuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ndugu zangu watukufu wa Islam na mliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, siku ya kesho ambayo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024, wapo watu wengi wamekuwa wakisherekea siku ya mwaka mpya, yani wanasema ni mwaka mpya. Kwa kweli ni kalenda za kidunia na nini, ni mwaka ambao kweli ni mwingine, ni sahihi. Lakini sasa katika hizi sikukuu ambazo wanasema ni za kusherekea mwaka mpya, wapo ndugu zangu Waislamu wenzangu ambao nao wanakuwa kwenye mjumuisho wa kusherekea siku ambayo kwa Kiislamu sio mwaka mpya. Yani sisi mwaka wetu mpya wa Kiislamu umeshapita. Kwa hiyo sio mwaka wetu ambao huu tunaosherekea. Wanaosherekea acha washerekee. Umefahamu? Sasa katika kipindi hichi cha hii sikukuu ambayo inaita ni mwaka mpya, yapo maasi mengi ambayo yanakuwa yakifanyika. Tunakuwa tunaona kwenye mabichi, kwenye hizi baa, kwenye nini. Yaani siku kama ya kesho kunakuwa na mtafaruku mkubwa sana katika jamii. Yako maasi mengi ambayo yanatendeka siku kama ya kesho. Sasa tahadhari ni kwamba ambayo nimejaliwa pumzi ya kuwakumbusha na wakumbusha ninyi na pia na kuikumbusha nafsi yangu. Siku ya kesho ni siku sana ya kujihadhari ndugu zangu. Usije ukaingia katika mkumbo wa kumwasi Mwenyezi Mungu kwa kusema kwamba unasherekea siku ya mwaka mpya. Mwaka mpya ambao kwa sisi kwa dini yetu ya Kiislamu hatutambui. Siku ya kesho hapo mambo mengi ambayo yanafanyika. Ndugu yangu, nikupe ushauri wa kitu kimoja. Unajua watu wengi wanapenda ufahari. Yaani mtu akienda sehemu akinywa pombe, akilewa, kinini, anaona ule ndio ufahari wake. Sasa maybe umeenda katika hizo sikukuu ambazo wewe umeenda. Imetokea bahati mbaya umepata ajali. Ajali ni kitu ambacho hakiepukiki. Umeona, ajali ni kitu ambacho hakiepukiki. Sasa umepata ajali, umetoka huko umelewa, umefanya vipi, umekufa bu, kwa Mungu unaenda kueleza nini? Ni kitu gani ambacho utaenda kuwa nacho cha ushawishi kwa kumshawishi Mwenyezi Mungu kwamba akusamee au akuone huruma naye akuongeze katika pepo yake? Umeenda kumuasi, umeenda kusherehekea sikukuu ambayo si dini ya Kiislamu haifahamu ni sikukuu ya aina gani. Umeenda kusherehekea huko, umekumbana na majanga, umeondoka duniani. Kifo ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini kuna vitu vingine tunajitakia si wenyewe. Yaani kuna vitu vingine sisi tunamchokoza Mungu mwenyewe. Mwenyezi Mungu yeye hana shida na sisi, kila siku anasema. Yaani Mungu mkosee sasa hivi umombe msamaha atakusamehe. Umkosee dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu, zote umombe msamaha na atakusamehe. Mwenyezi Mungu hana shida na sisi. Sasa tahadhari ambayo nawakumbusha ndugu zangu, siku ya kesho kaa nyumbani, fanya ibada. Yaani siku ya kesho itumie kwa kufanya ibada. Usitumie siku ya kesho kwenda kufanya maasi na kumwasi Mwenyezi Mungu. Kwani nikuulize swali moja? Kuna faida gani ya kunywa pombe? Kuna faida gani ya kwenda kwenye hizo klabu na kwenda kuruka, sio kufanya vipi, kufanya vipi, wanawake na nini, wanaume? Kuna faida gani? Ni mshahara gani ambao wewe utalipwa hiyo siku ya kesho? Kama hakuna mshahara utakaolipwa, basi mshahara yupo mtu ambaye atakulipa. Siku ya kesho ukifanya ibada siku nzima, Mwenyezi Mungu atakulipa thawabu. Ndugu zangu, dunia hii tunakoelekea ni mwishoni. Tunakoelekea ni mwishoni. Kama hamuamini, Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani alisema kwamba pindi kitakapokaribia kiyama, zinaa, wanawake kutembea uchi itakuwa ni kama utamaduni, yani itakuwa ni jambo la kawaida. Yani zinaa, wanawake kutembea uchi hakitakuwa tena kitu cha ajabu, itakuwa ni jambo la kawaida. Na sasa hivi kila kitu tunakiona kipo wazi kabisa. Sasa hivi tunaona kabisa kila kitu kipo wazi. Sasa ndugu yangu, naomba ujiandae vizuri katika kuelekea katika nyumba yetu ya kwanza ambayo itakuwa ni kaburi. Jitahidi sana unapoenda kaburini, Isiwe ni miongoni mwa sehemu yako ya kupata adhabu, bali ikawe ni miongoni mwa bustani yako ya peponi. Ndugu yangu, sina jambo kubwa sana la kuzungumza, lakini ukumbusho wangu ni kwamba siku ya kesho itumie kwa kufanya ibada na usiende sehemu ya kwenda kumuasi Mwenyezi Mungu kwa kusema kwamba siku ya kesho ni sikukuu. Mimi sina la ziada. Naomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.